Ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Ahmad Al-Ahdal hafidhahullahu wa ra'a. Khutba ya Sheikh imekuwa na unwan ambayo inazungumzia juu ya swala zima la kuhifadhi mazingira. Uislamu wetu umepupia na umeenda mbio katika kuhakikisha ya kwamba mazingira yanawekwa sawa, yanatunzwa katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema hakika Allah tabaraka wa taala amemweka mwanadamu hapa duniani, lakini baada ya kumweka hapa duniani amempa vitu vitatu ambavyo au mambo matatu ambayo yatakikana ayafanye ikiwa ndo msingi wake. Jambo la kwanza ni sisi kuwekwa hapa duniani, kupendezeshwa hapa duniani. Allah tabaraka wa taala ametuweka hapa duniani kutupendezesha. Hii dunia ukiangalia na watu wake inapendeza, la shaka. Ukiona watu unapata raha. Lakini si hivyo tu. Hili ni jambo la kwanza la sisi kuwekwa katika hii dunia. Jambo la pili, Allah tabaraka wa taala ametujalia uwepo wetu hapa duniani ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Lazima tusimamishe ibada. Na jambo la tatu, Allah tabaraka wa taala ametuweka hapa duniani ili tuweze kuiongoza hii dunia, ili tuwe makhalifa katika hii dunia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ameweka hayo, na ni mambo ambayo hayaachani la shaka. Mambo haya matatu ni mambo ambayo yamefungamana: ibada na ukhalifa na sisi uwepo wetu hapa duniani kuipendezesha dunia. Haya ni mambo ambayo hayatoachana, ndugu zangu katika imani. Na Allah tabaraka wa taala baada ya kutuweka hapa duniani ameweka sababu sasa za sisi jinsi ya kuendesha hii dunia tukiwa makhalifa, lakini akatuwekea miongoni mwa sababu ambazo dunia iwe nyepesi kwetu sisi ni kutusahilishia baadhi ya vitu, baadhi ya makhulukati. Allah akataja bahari, ametuwekea sahal, ametusahilishia bahari ili tuweze kunufaika na bahari. Kulikuwa na uwezekano tu mtu akiingia katika bahari azame, lakini Allah ametusahilishia bahari, tukawa tunafanya tunayotaka ndani ya bahari. Lakini haya yote ni Allah tabaraka wa taala ametengeneza kwa ajili ya mwanadamu uwepo wake hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Allah tabaraka wa taala kutuweka hapa, yatakikana sisi tuweze kuzingatia, tuweze kufikiria na tuangalie kwa mazingatio vile alivyoitengeneza Allah tabaraka wa taala hii dunia. Ndipo anaposema Allah tabaraka wa taala kwamba mwanadamu haangalii katika chakula chake hata anachokula. Huangalii ewe mwanadamu chakula chako unachokula. Allah tabaraka wa taala amekuletea maji yanabubujika chemchemu. Allah tabaraka wa taala amefungua mito mbalimbali. Allah tabaraka wa taala ametuletea matunda mbalimbali, wakadhalika na miti mbalimbali ambayo tunaiona inaota katika hii ardhi. Yote haya Allah ametengeneza mazingira kwa ajili yetu sisi, uwepo wetu sisi hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu akiangalia neema zote hizi, la shaka yampasa yeye kumshukuru Allah tabaraka wa taala na aweze kulinda yale mazingira ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema hakika tumekuwekeni katika hii ardhi na tukakujalieni kuwa ili nyinyi mpate maisha kutokana na hayo ambayo Allah ametuandalia katika hii dunia. Kadhalika Allah anasema muombeni Mola wenu, muabuduni Mola wenu mkiwa na hofu na mkiwa ni wenye kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, lakini msifanye ufisadi katika hii ardhi. Baada ya kuwa Allah ameitengeneza ardhi na imetulizana kabisa. Ndugu zangu katika imani, Allah anatubainishia kwamba baada ya yeye kuitengeneza dunia na kurekebisha kila kitu, sababu yote ya sisi kuishi ikapatikana, maisha ya raha kabisa, ikitokea ufisadi, ikatokea dunia kuharibika, Allah anasema hayo ni nyinyi wenyewe mmesababisha, hayo ni machungu ya mikono yenu wenyewe. Lakini Allah baada ya hapo sisi kuiharibu dunia, baada ya Allah kuitengeneza, anatuonjesha kwa adhabu, anatuonjesha kwa machungu yote hii ili tuweze kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini maadhalika mwanadamu anakuwa si mwenye kufikiri. Ndugu zangu katika imani, swala zima Sheikh anasema la kuhifadhi mazingira. Kuhifadhi mazingira si swala la kuiga umagharibi.
Si swala la kuiga umagharibi, hapana, bali swala hili liko katika sheria, dini yetu. Uislamu umehimiza hilo. Kwa yeyote yule anayesoma Qur'ani, akafunua Qur'ani, musahafu akaufunua, akasoma sura mbalimbali, ataona Allah tabaraka wa taala jinsi gani anataja majina mbalimbali ya viumbe ambao wako mbinguni na ardhini. Allah anataja Ra'd, Allah anataja nyota, Allah anataja mwezi, Allah anataja jua, Allah anataja mapito ya sayari zile mbalimbali ambazo zinaingia katika nini? Katika mbingu. Kadhalika Allah katika ardhi anataja mito, Allah anataja bahari, Allah anataja milima, Allah anataja miti, Allah anataja matunda. Yote hii Allah tabaraka wa taala anatutajia ni ili tuweze kuzingatia na kuangalia kwamba hivi vilivyowekwa tuweze kuvihifadhi na kuvitunza, tusiharibu mazingira. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Allah tabaraka wa taala anataja mpaka majina ya wanyama, majina ya wanyama. Anataja ng'ombe, anataja tembo, anataja mpaka wadudu, mbu anatajwa ndani ya Qur'an. Kadhalika nyuki anatajwa ndani ya Qur'an. Kadhalika sisimizi anatajwa ndani ya Qur'an, mdudu chungu. Yote hii Allah tabaraka wa taala anatuonyesha kwamba hivi vitu havitajwi hivi hivi, bali sisi yatakikana tuhifadhi mazingira haya aliyoyatengeneza Allah tabaraka wa taala, kwani ndio yenye kukamilisha uzuri wa dunia hii, na sisi uwepo wetu hapa duniani tukaona dunia inapendeza kwetu sisi mbele yetu. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anataja mpaka vitu ambavyo vinatengeneza nyakati, ili tupate nyakati, misimu mbalimbali. Utaona Allah anataja ndani ya Qur'ani usiku, anautaja mchana, ni vitu ambavyo vinatengeneza nyakati. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anataja nyakati ambazo zinapita kwetu sisi, wakati wa mvua na wakati ambao si wa mvua. Yote hii ni ili mwanadamu sisi tuweze kuzingatia na kutunza hivi vitu ambavyo vimetajwa na Allah tabaraka wa taala na vimewekwa kwa ajili yetu sisi na si kwa ajili ya vitu vingine. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala hakika anatuhimiza kuhifadhi mazingira. Mazingira ni kitu ambacho Allah amehimiza katika Qur'ani kama tunavyoona, na zikaja dalili mbalimbali katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote hii ni kuhimiza kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo si jambo ambalo mtu anaweza kusema ni kuiga umagharibi, la, bali Uislamu unahimiza lazima sisi tuhifadhi mazingira, ndugu zangu katika imani. Na Allah anasema tusitii wala tusiwafate watu ambao wanafanya ufisadi katika ardhi. Tusiwatii na tusiwafate na tusiwe tayari kuwa nao watu ambao wanajaribu kuharibu mazingira katika hii ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema wala msiharibu ardhi baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala ameitengeneza. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza, alikuwa akiwahutubia maswahaba zake wakati wa kutuma jeshi, anawaambia mnapokwenda huko katika vita, wakati wa kupigana, hakikisheni msiue mtu mzima, mzee msimuue, bibi kizee msimuue, mwanamama yuko mjamzito msimuue. Lakini si hivyo tu, akaenda mbali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hata mitende msikate, mtende umesimama msiukate wala msing'oe miti na mizizi yake, mkaikata kata mkaharibu mazingira, wala msibomoe nyumba zao. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuhifadhi mazingira, anawaambia masahaba zake. Kadhalika darasa kwa masahaba, na ni darasa kwetu sisi, na ni somo kwetu sisi, na ni mafundisho kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza katika kuhifadhi mazingira, akasema ya kwamba hata kama mtu amefikiwa na kifo, angalia katika kuchunga mazingira na kuhifadhi na kutengeneza mazingira yakae sawa. Mtu amefikiwa na kifo, lakini mkononi mwake ana mche wa mtende au wa nini unao mkononi, na kifo kinakuja mbele yako, anasema ni aende akaupandikize ule mche uendelee kuota. Wewe unakufa, mche unaota, unabaki katika hii dunia. Hii ni katika kutengeneza mazingira. Ndugu zangu katika imani, haya yote Tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia katika hadithi imekuja kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ameona mtu yuko peponi. Mtume kamuona mtu yuko peponi, ana starehe, anakula raha zake kama wanavyosema vijana, anajilia raha zake katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawabainisha masahaba zake, anasema sababu ya huyu mtu uwepo wake peponi na kustarehe huku na kujigeuza geuza, anaenda huku na huku, ni kwa sababu aliondosha tu mwiba katika njiani, sehemu ambayo watu wanapita. Aliondosha tu mwiba, adha ile manake, akaweka mazingira sawa, kuondosha adha njiani katika kutengeneza mazingira. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kukata miti ambayo watu wanakaa katika kimvuli, miti ya matunda, kwani kufanya hivyo ni kuharibu mazingira. Lakini ukiacha unahifadhi mazingira, unatengeneza mazingira yanakaa sawa. Allahumma, ikiwa labda mti ule umekuwa ni adha kwa watu katika njia kupita, taban utaondoshwa, kama ni mwiba, kama ni nini, utaondoshwa ili watu waweze kupita katika ile barabara vizuri, na wewe uliokata ule mti unakuwa una malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umeondosha adha, watu walikuwa na shindwa kupita, wewe umetengeneza njia vizuri. Lakini ndugu zangu katika imani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhifadhi mazingira amekataza watu kukojoa hata chini ya nini? Chini ya miti kimvuli. Lakini sio hivyo, maji ambayo yametuama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mtu asiende akakojoe katika maji ambayo yametuama. Kadhalika mtu asiende akajisaidia katika mito, sehemu ambayo maji watu wananufaika nayo, sehemu watu wananufaika, wanyama nini, wewe ukaenda ukajisaidia pale, wewe unakuwa umelaaniwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza katika kuhifadhi mazingira. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba mtu akiwa na shamba, wewe una shamba lako, basi huna uwezo wa kuotesha mimea, mpe ndugu yako aweze kuotesha ili kuhuisha mazingira yakae sawa, mazingira yakae salama, mazingira yaweze kupendeza. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba atakayepandikiza mbegu au mti, mche wa mti, uwe wa matunda uwe wa nini, basi wewe una fadhila na ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hata kama atakuja mwizi ataiba matunda katika lile shamba, katika ule mche ambao ulikuwa umepandikiza umeshazaa tayari, akaja mwizi akaiba, basi wewe yule mwizi kuiba na yeye kula yule mwizi, wewe ambao ulipandikiza unapata ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hakika Uislamu umeenda mbali sana. Uislamu umechukulia jambo la kuhifadhi mazingira ni jambo ambalo liko juu sana katika dini yetu. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna Muislamu yeyote yule, hakuna mtu yeyote yule atakayehuisha ardhi iliyokuwa imekufa, ardhi iliyokuwa imekufa, isipokuwa mtu huyo ana ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kila ambacho kitakula kupitia ile ardhi uliyoihuisha, sawa sawa umechimba kisima au umepandikiza mti wa matunda, kitakachopita pale, iwe mdudu, iwe mnyama, iwe binadamu, basi wewe ujira unakufikia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kadhalika shekhe wetu anatukumbusha, anatuambia tumche Allah na wamuogope Allah wale ambao wanakata miti ovyo ovyo, wanaharibu mazingira, wanakata miti ovyo ovyo, wanaharibu mazingira, kwani ile miti ni sababu ya sisi kunyeshelezewa mvua, ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kuleta mvua. Lakini tunapokuwa tunaharibu mazingira ni sababu ya kunyimwa mvua na Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipokuwa katika mimbari, katika khutba akisema, ya Rab, ewe Mola wangu, hakika maji haya yaelekeze katika mimea, milima na miti mbalimbali iweze kufaidika na maji hayo. Kwa hivyo miti nayo inahitaji uhai, mimea inahitaji uhai. Kwa hiyo wewe unapokata miti unakuwa unaharibu mazingira na utakuwa hautakuwa radhi mbele ya Allah tabaraka wa taala, wala Allah hatakuwa radhi na wewe. Ndugu zangu katika imani, hakika Sheikh anatuhusia, anasema kukata miti kunaondosha neema ya kuletewa mvua, na hilo limethibiti kama tulivyosema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza sisi tuweze kuhifadhi mazingira, tuweze kutengeneza vyanzo vyote ambavyo vinatusababishia sisi tupate mvua. Na yeyote utakayemuona anaharibu mazingira, la shaka mwambie Uislamu haufundishi hivi. Kwa hiyo hili sio swala la kuiga umagharibi kunaposema kwamba msiharibu mazingira, msikate miti, msifanye kadha kadha. Uislamu umehimiza hilo kabla ya kitu chochote, kabla ya waliokuja wa elimu za kisasa, lakini Uislamu umetangulia katika kuhifadhi mazingira. Huu ni mukhtasar wa khutba ya shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Ahmad Al-Ahdal hafidhahullah wa ra'a, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.